That the only genders recognized by the United States government are male and female, and they are assigned at birth. Under my leadership, this madness will end. Thank you very much.
Rais wa 47 wa Marekani anayefahamika kwa jina Donald Trump ambaye anaapishwa Januari, kwa sasa ameshashinda uchaguzi, ameshamshinda Kamala Harris, so kilichobaki ni kuapishwa tu. Video zake zimeanza kusambaa sana kwenye social media ikielezea mipango yake endapo atakuwa rais, na hizi video zilikuwa za mwaka jana katika kampeni zile za hapa na pale kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi huu ambao ameshinda,
Na kabla, mind you, kabla Joe Biden hajatoka, maana alianza Joe Biden, baadaye kutokana na sababu za kiafya na nini ndo akaingia Kamala Harris.
hajatoka madarakani. Yes, sasa Donald Trump amepanga katika sehemu ambazo atadili nazo ni swala zima la masuala ya kubadilisha jinsia, na yeye anasema serikali ya Marekani kisheria inatambua jinsia mbili tu, jinsia ya kike na ya kiume, na atalifanyia kazi.
Mwanamke na mwanaume. Hizo nyingine, I will end that madness.
Umeelewa eh? Sijui umeelewa? Yaani yeye masuala sijui si transgender, si nani, yeye haelewi.
They them, they them. Kuna zile they them.
LGBTQ inaitwa, si ndio? Yeye haelewi hilo swala. Anachofahamu ni jinsia hizi mbili, na amesema atadili kuiondoa ile policy, sera ya Joe Biden ambayo inafahamika kama Joe Biden Affirming Care Policy ambayo aliitambulisha kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu. Unajua, chini ya mwamvuli wa uongozi wa Joe Biden pamoja na Kamala Harris walikuwa wana support sana mambo ya ushoga, mambo mengine. Mbona kama umekuwa mpole?
Ah, no, nasikiliza kwa makini.
Ehe, umeelewa mambo ya LGBTQ.
Eti mbona kama umekuwa mpole.
Yaani walikuwa ni watu ambao wana promote sana hivyo vitu.
So
In which kwa Trump yeye hana hayo mambo.
tuna lesbian, LG, tuna gay, LGB, kuna bisexual, T kuna transgender, yeah.
Ehe. What is Kumbe maana yake?
Q ni queer.
Queer ndo akina nani?
Queer hawa wanakuwa ni wanaume ila wana hisia za kike. Yaani kila kitu chake, yani yeye ndani ni mwanamke, yani yeye anavyojifeel, lakini huku anaonekana mwanaume.
Okay.
Yeah, that's them. So LGBTQ.
Ndio maana yake hiyo.
Yeah, hiyo ndo jamii yao.
Sasa yes, sasa Trump amesema ataanza na hili swala. Mimi nampongeza sana Trump.
Okay.
Nampongeza sera zake, mimi nazikubali Trump.
Oh, ni mtu ambaye amenyoka hivi, sera zake ziko wazi siku zote, anachokisimamia yeye kipo wazi, na nimependa kwenye hizi videos ambazo zina trend.
Yeah.
Nimeona kuna hiyo moja anazungumzia kuhusiana na kufanya investigation kwa hizi hospitali au sehemu ambazo wanawabadilisha jinsia watu.
Haswa watoto anasema.
Yeah. Anasema kuna side effect, yani kuna mazingira magumu ambayo wagonjwa wanayapitia, lakini wameyaficha, wanatumia kujitajirisha wenyewe, kwa sababu si watu wanatoa pesa kufanya hayo masurgery sijui nini.
Miradi ya watu hii, miradi ya watu.
So anasema wanafanya uchunguzi kujua side effect za hayo mambo ambayo hawa watu wameyafichia kwenye hizo hospitali zao, na yeyote ambaye atakutwa na hii itahusika, sheria itafuatwa hapo.
Okay. Okay. Sasa nataka niwaambie niwasomee kidogo hizi Joe Biden Affirming Care Policy, sera za Joe Biden kuhusiana na masuala mazima ya agenda hayo ambayo azileta ya Joe Biden. Zilikuwa zinadili na nini haswa?
Okay.
Anasema kwamba sera ya Affirming Care ya Joe Biden ni mpango wa kuhakikisha kwamba watu wa jamii ya LGBTQ, hasa vijana wa jinsia tofauti na walio katika mpito wa jinsia, ni transgenders, wanapata huduma bora za afya bila ubaguzi. Hatua hizi zinaenda sambamba na jitihada za serikali kuu kukabiliana na sheria za baadhi ya majimbo zinazozuia huduma kama hizo. Unajua Marekani ina majimbo 50, kitu kama hicho.
50 50.
Umeelewa? Zina majimbo 50. Sio kila jimbo linakubaliana haya mambo, unajua. Kuna baadhi ya majimbo hawataki.
Unajua kuna sehemu, yeah.
Sijui umeelewa. So Joe Biden analeta vitu kama hivi kwa ajili ya kusaidia hawa watu kuanzia kwenye sekta ya afya ambapo kuna wengine walikuwa hawawezi kupatiwa huduma kwa sababu ya jinsi walivyo, kwenye sekta pia ya elimu watu walikuwa wanabaguliwa mavioni. So Joe Biden akaja na hii sera kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu. Na vitu ambavyo vilikuwa na elimu ndani, mfano anasema kulinda haki ya kubaguliwa. Biden anaelekeza kuwa programu zote za afya zinazofadhiliwa na serikali kuu kama zile za sheria ya Affordable Care Act, kwa ajili ya, anasema Affordable Care Act ni zile kusaidia watu afya kwa huduma za afya kwa bei kitonga, si umeelewa? Lazima zitoe huduma bila ubaguzi wa kijinsia. Hii inalenga kuhakikisha kuwa watu wa jinsia tofauti wanapata haki ya huduma bora bila kubaguliwa. You understand?
Okay.
Lakini pia kuna kusaidia na kulinda haki za elimu kupitia sheria ya Title Title 9, sawa, Title 9, serikali inalenga kulinda haki za wanafunzi wa jinsia tofauti shuleni, ikiwa ni pamoja na kushiriki kwenye michezo na kutumia vifaa vya shule vinavyoendana na jinsia zao.
Sasa hapo ndo
Kwa sababu unajua ilifika stage baadhi ya sehemu vyuoni watu wanakubagua, shuleni watu wanakubagua kutokana na jinsi walivyo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hii ilileta kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini pia ya mwisho ni huduma kwa wanajeshi wastaafu wa jinsia tofauti. Unajua kama unakumbuka vizuri, kuna hadi wanajeshi walijitokeza kusema kwamba mimi niko mtu wa upinde, mimi si niko hivi. Walitokea wanajeshi wa hivyo. Sasa anasema kwamba ilikuja pia kuwasaidia wanajeshi wale ambao walikuwa wameweka wazi hayo mambo. Anasema Wizara ya Mambo ya Wanajeshi Wastaafu VA inaelekezwa kuongeza upatikanaji wa huduma za afya za kusaidia mchakato wa kijinsia kwa wanajeshi wastaafu wa jinsia tofauti ambao kwa kawaida wanakosa huduma zinazowafaa. Yaani mtu ni mwanajeshi mstaafu anakosa huduma. Kwa mwisho wa siku inabidi apewe huduma zote kwa mujibu wa hii policy ya Joe Biden.
Joe Biden.
You understand? Kwa hiyo ndio hivyo bana.
Nimeiangalia hiyo ya mwishoni hiyo ya kwamba wanajeshi ile kutengwa na nini, naweza nikaelewa kwa sababu mtu akisema let's say me lesbian au me gay, unafikiri watakuwa wanamwamini kama ana hiyo nguvu ya kwenda kupambana? So niliangaliaga movie moja, kuna mdada mmoja ambaye sasa yeye ni queer, wale queer nilokuwa nakwambia, yani ni mkaka ambaye yeye anajihisi ni mwanamke.
Unawajua?
So babake alimkataa kabisa. Na ubaya ni kwamba hizi movie zinaletwa, yani unaangalia baba amemkataa, lakini mwisho wa movie anakubali kwamba hiki kitu tusikipinge, yani hiki kitu ni sawa, wote binadamu ni sawa. So ile movie inavyoelezea sasa, uko wapi? Kwenye mavita huko alikuwa anamtenga tenga, na yeye mwenyewe alienda kuwa mwanajeshi kwa sababu alikuwa anashindwa kumwambia babake kwamba yeye ni queer.
Okay.
So anatakiwa awe strong kama mwanaume. Ameenda hadi jeshini na nini. So ni kazi fulani hivi ambazo kama wakikujua we ni queer, sijui gay, sijui nini, upewi nafasi, upewi priority kama ambavyo nafikiri ndio maana hata hapo wamewaconsider na wao kwamba huko jeshini na kwenye mambo ni magumu zaidi, kwa sababu wao hawaonekani kama ni strong.
Okay. Okay. Na hapa wamezungumzia zaidi pia, unasema mtu akisha staafu, unajua kuna huduma wanakuwa wanapewa wanajeshi, zile za afya na nini. Sasa walikuwa wameanza kutengwa kwamba wanajua unafika hospitali haupewi priority na nini. So Joe Biden aleta hii policy kwa ajili ya kuwasaidia watu kama hivi. So kwa upande wa Donald Trump anasema kwamba atadili nao hizi, aifute kabisa hii, yani isiwepo.
Unajua mimi nachotamani kukiona kwa Trump ni nini? Upande wa movie. Kwa sababu Trump ameigiza movie, yani ni muigizaji mzuri kabisa. So nataka nione atakomesha haya mambo ya Netflix kutuwekea mambo ya ugei, sijui LGBTQ itakomeshwa, like iondolewe, kwa sababu kule ndo nafikiri kule kuna athiri zaidi kuliko hata hivi, kwa sababu kule watu wengi ndo wanaona, tunaona kama normal.
Na sasa unajua kilichokuwa kinatokea, Sarafina, ni kwamba makampuni ambayo yanadhamini wasanii ndio yanakuja na hizo agenda. Sasa serikali kuu ikiwa na direction kwamba hili swala halipo, unafikiri hata kama Tyler Perry, yule Tyler Perry na ameshaingia kwenye mfumo. Movie zake nyingi sasa hivi unakutana na mambo ya lesbian, unakutana na mambo ya gays.
Wote mbona yani kaingia, achana na Tyler Perry kabisa, mtu fulani normal.
Yani ndio maana sasa natolea mfano.
50 Cent na movie yake ya Power kaingia kwenye mfumo. Wewe 50 unamfahamu alivyo.
Lakini 50 alishai kuzungumza kitu kama hicho. Alisema kwamba unajua hata Power yenyewe mwisho siku anasema kuna hela hakupata hela ambayo alistahili. Ni kama vile walimrob.
Lakini yani ile Power ya mwanzo ile ya Ghost haina noma ile.
Haina no.
Haina kabisa yani. Ila ile Power Book 2, sijui Power ya Tami, sijui ile Tami nini nini 4, Power Book 4, zote zina ugei. Kwa sababu gani? Ndo aliambiwa kwamba hii kama uweki hivi babu, shughuli yako itaisha.
Okay, ngoja tuone Trump nini ambacho ataenda kukibadilisha, ukiachilia mbali masuala mazima ya vita na vitu vingine, ataweza kutoa haya mambo ya LGBTQ kwenye mfumo ambao upo sasa ulimwenguni, kwamba kila sekta unakuta hivi vitu vipya na serikali.
Unaona kwa mfano Canada. Yule Dion ni yule ambaye alifanyaga interview na Mange, amejibadilisha jinsia. Yule dada anasema serikali ya Canada ndio ilimlipia hayo mambo.
Can you see?
Yeah. So mambo ni yako tofauti kidogo. Hey, hivi nimemuita dada?
It is what it is.
Hey.
Umejaa kwenye mfumo.
I'm sorry. Yeah, mami sijui anaitwaje.
Bwana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E Trending ya Rick Media. Bye bye.